Jina langu ni Humphrey Polepole. Namshukuru Mungu wa mbinguni sana ambaye anaendelea kutulinda na kutupigania. Nawashukuru ninyi Watanzania wenzangu ambao mnaendelea kusimama imara kuipenda nchi yetu kama tunavyowapenda mama zetu. Nakumbuka ulikuwa wosia wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa leo kitu fulani sasa leo saizi leo niliona nizungumze kuhusu wito wa jeshi la polisi. Wito wa jeshi la polisi. Nimeona barua yao mtandaoni ikinielekeza kwenda jeshi la polisi ili nikatoe maelezo na uthibitisho juu ya tuhuma ambazo nimekuwa nikizitoa mtandaoni, kwa sababu na wao wameona kuna viashiria vya jinai katika yale mambo ambayo nimeyasema. Sasa kuna mambo mawili. La kwanza ni kwamba hii ni dalili njema kwamba jeshi la polisi limesikiliza, likatizama tizama, likaona bwana, huenda kuna mahali kuna viashiria vya jinai, kwa tumtafute ndugu Polepole comrade ili aweze kutuongezea maelezo na kutupatia ushahidi. Sasa hilo ni jambo jema na huo ni upande mmoja. Unajua wananchi huku mtaani wana mashaka kweli. Hichi kitu kinaniumiza sana sasa hivi kwa sababu ni waoga mno. Yaani kuna watu mfano mtandaoni wanakutumia ujumbe wanasema samahani, endelea kusema, lakini samahani, huu ni wewe au ni akaunti yako inatumika, nisije nikatekwa. Hapo ndio tulipofika, sio mahali pazuri. Sasa kwa haraka haraka tumesema upande mmoja ni dhamira njema ya jeshi la polisi, lakini upande wa pili ni ujanja ujanja. Na ujanja ujanja unakuja vipi? Ujanja ujanja unakuja kwa sababu jeshi la polisi limesema uongo, samehe, au kidiplomasia. Sasa mimi sio mwanadiplomasia, lakini kidiplomasia wamesema wamefanya jitihada za kunitafuta bila mafanikio. Hivi kuna mtu kwenye mfumo wa serikali anaweza akataka kumpata Polepole kwa mawasiliano akanikosa? Naweza nikawatajia watu kwenye jeshi la polisi ambao tunawasiliana mara kwa mara na ambao kama wakiwa Polepole anatafutwa definitely watasema chukueni namba yake hii. Ikitokea jeshi la polisi halina namba yangu, kitu ambacho si kweli, kwa sababu nakwambia nawafahamu maafisa wa jeshi la polisi waandamizi ambao wana namba zao na tunawasiliana. La kwanza. La pili, kama jeshi la polisi hawana namba, wanaweza kwa mwajiri wangu wa mwisho ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ni simu moja tu, tena naweza kuzungumza katibu mkuu na katibu mkuu wakapata namba zangu wakanitafuta, na mimi najibu messages. Mara kadhaa nikiwa niko kwenye mazingira rafiki naweza kupokea simu na tukazungumza. Mara nyingi messages ndo natumia sana. Kwa si kweli kwamba nitafuta, si kweli. Lakini katika upande huo huo ni kweli kwamba mmekuwa mnanitafuta kwa kificho, lakini si kwa maana njema. Unafahamu, nilipojiuzulu tarehe 13 kuna watu walifika nyumbani kwangu pale Masaki, wakazingira nyumba ile na wakiamini nitakuwa ndani. Sikuwepo. Tarehe 17 usiku, mchana kutwa na usiku, magari kadhaa na kundi la watu Wenye silaha za moto waliweka kambi huko kwenye nyumba ya familia anakoishi dada yangu, na nilifuatilia tukio lile kutoka mchana mpaka usiku walipoondoka naye, ndo nikatangaza kwenye mtandao wa Instagram. Wale watu walikuwa na silaha za moto, walikuwa na ma SMG, walikuwa na pingu, walikuwa na bastola. Kibaya ni kwamba kama wale watu hawajulikani na jeshi la polisi, tafsiri yake ni kwamba hawa watu ni hatari sana, wanaweza kuwa ni genge la kihuni kwenye nchi yetu, na hiki ni kitu kibaya sana. Hii ni mtihani kwa unyenyekevu mkubwa. Sistahili kuwindwa namna hii, lakini it's okay, but this is the game you want to play, lakini sio kitu kizuri. Sasa nimetoa pande zote mbili, pande ya kwamba kuna dhamira njema na ya dhati, niende kwenye jeshi la polisi nikatoe maelezo na ushahidi, si ndio? Na upande wa pili ni nia ovu. Wako watu wanataka nitogezee pale jeshi la polisi, ukifika pale ndio nitolee, ama sijui wanakukamata mara, kwa sababu hawajasema mimi kuna tuhuma zinaelekezwa kwangu, huenda wanakuachia ama unatoka alafu unapotea na polisi hawahusiki. Basi ukipotea ndio inakuwa inna lillahi wa inna lillahi rajiun, au Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Why? Kwa nini? Kwa sababu sitaki kufanya kazi na serikali hii ya Mama Samia ambayo haiwakilishi wala kuwasilisha kwa namna yoyote maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maeneo ambayo mimi nimeyaona kwa ushahidi. No, let's not do that. Ndio. Kwa mfano DCI, mimi nimefurahi kwamba una interest ya kusema na mimi, lakini sasa nikisema hivi sitaki kumweka yeye kwenye matatizo, lakini mimi nafuatilia na kwa vyanzo vyangu na rafiki zangu kwenye jeshi la polisi. Ndio unafahamu DCI ulikwenda Mpanda kuzungumza na kiongozi mmoja, kwa sababu kwa dhamira yake njema nilivyoambiwa na rafiki yangu huko huko jeshi la polisi, alisema inawezekana kuna mpango wa kuteteresha usalama wa rais wetu Mama Samia kutoka kwenye genge la CCM mtandao. Si mlikwenda Mpanda? Unakumbuka ulikwenda Mpanda na mkazungumza na huyo kiongozi kwa masaa zaidi ya 6, na unakumbuka maelezo ulimwambia. Kati ya wale watu ulikwenda nao, mmoja alinishirikisha mambo haya mimi. Kati ya wale watu ulikwenda nao, mmoja wao alinishirikisha haya mambo mimi. Sasa msiende kufanya elimination method kwa sababu na wewe ulikuwa mmoja wao. Sasa isije kwani wewe uliniambia. Na mkakubaliana kumwambia yule kiongozi ya kwamba kwa swala hilo kubwa linalohusu usalama wa rais huwa mnafanya kwa kushirikiana na vyombo vyote, kwa mumpe ushauri yule kiongozi kwamba amtafute mkurugenzi wa usalama wa taifa. Unakumbuka ndugu DCI, unakumbuka hii story? Sasa mimi kama kiongozi nimehudumu kwa umri wangu sio marais wengi hapo, kwa mzee Kikwete, mzee Magufuli, ndugu Magufuli pamoja na mama Samia, na pale nyuma nilikuwa kijana mdogo, errand boy. Lakini kwa marais hawa najua hivi, kama kuna kitu cha hatari kwa rais ni wewe DCI unatumwa kwenda kufuatilia. Kama kuna kitu kinamhusu rais na usalama wake, ni jeshi la polisi litahusika kwenda kufuatilia? Mimi nitakwambia hapana. Watu wa mwanzo watahusika kufuatilia ni idara yetu ya usalama wa taifa. Lakini tangu umekwenda Mpanda, ni kitu gani kimefanyika? Nini kimetokea?
Mambo kama haya yanafanya jeshi letu la polisi lipoteze imani yake kwa watu, lipoteze imani yake kwa watu, na sio kitu kizuri, ndio. Lakini tuache, tuendelee mbele. Mimi nataka leo nitoe ushauri kwenu kabla sijaja kutoa maelezo na ushahidi kwamba nimeainisha hapa masuala 9 ambayo mimi nimetoa tuhuma, nimeallege kwamba kuna mianya mle ya kutizama ili siku moja serikali itakapokuwa imesimama katika msingi wa haki tutachukua hatua kwa wahusika hao, hatua za dhati, kali na za kweli na za kurejesha haki zilizocheleweshwa za Watanzania. Sasa la kwanza nitaka ifahamike, la kwanza ni kuhusu Rostam Aziz na namna ambavyo alipata mgodi wa Ngaka wa makaa ya mawe. Nataka tu mnaweza sasa pale kwenye kutakupeni sasa tip ya namna ya kufuatilia ya mambo kabla mimi sijaja, na nitawaambia kwa nini siwezi kuja sasa hivi, nina sababu za msingi. Nipo, lakini nataka niwape kwanza tip ya namna ya kuendelea kujaza taarifa kwenye jalada la ufunguzi ambalo mmelifungua. Okay? Kwa ishu ya Rostam Aziz na namna alivyo acquire, alivyoutwaa mgodi wa Ngaka kutoka kwa ile kampuni ya Kiaustralia, yanaita ya wazungu. Mimi nashauri kwanza mwatafute watu wa Tancoal, kampuni ya Tancoal, kwa sababu ndio kampuni ya ubia kati ya serikali na mbia, ndio Tancoal. Watafute watu wa Tancoal, lakini watafutwe watendaji na viongozi wa Wizara ya Viwanda na Biashara, na hapa tuwatafute kutoka mwaka 2011 wakati ile Intra Energy Corporation Limited ya Australia inachukua inaingia ubia ni mwaka 2011. Nataka kujua terms, masharti yalikuwa yapi, alafu tuende nao kuanzia kule uongozi wa Wizara ya Viwanda na Biashara ili kuweka mtiririko mzuri, tuje nao mpaka uongozi wa sasa hivi wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Twende kwa waziri, naibu waziri, katibu mkuu, na wakurugenzi pale wizarani. Watatupa mwongozo mzuri sana. Wao ndo watakwambia, je, hazikutafutwa fedha za kwenda kumnunua mbia wetu yule wa Australia kwa kile kifungu kwenye sheria ya uwekezaji cha first right of refusal. Okay, hakikisheni hao mnawaona kwanza. La kwanza. La pili, nashauri muende FCC, Fair Competition Commission. Kule tunapokuwa tunauziana mambo haya, lazima kwenda kuregister hizo biashara na kuna malipo hivi. Rostam alisema kutoka mwaka 2021 mpaka leo bado wapo kwenye ngazi ya makaratasi, bado wapo kwenye ngazi ya makaratasi. Okay. Sasa kama muende Fair Competition Commission, FCC. Ndio. Alafu mkienda pale muulize pia hali ile inayosemwa ni dola milioni 2 na imelipwa dola milioni 1. Ile dola milioni 1 ishalipwa, ililipwa lini? Imesajiliwa FCC au bado? Unanielewa? Ni muhimu sana, msiache kwenda kuwacheki wale. Lakini mimi pia niliallege jambo moja, kuna kitu kinaitwa transfer pricing. Na hapa wataalamu wanaweza kusaidia jeshi letu la polisi. Najua mna competence ya kutosha kwa wataalamu wa maeneo tofauti tofauti ya kitaaluma, lakini hili ni eneo muhimu na nyeti duniani kwa kampuni zinazoiba na kukwepa kodi na kutengeneza invoices, si ndio? Wanatengeneza invoices za bei ya juu, lakini huwa ni mchezo tu.